Moja ya ndege aina ya Bombardier Q400 Next Gen ambayo imenunuliwa na serikali ukiwa ni mkakati wa serikali ya awamu ya tano kulifufua shirika la ndege Tanzania ATCL imewasili leo. Taarifa ya Salum Mwinyimkuu inasoma kwako na Sofia Kesi.
Ilikuwa ni hadithi ya miezi kadhaa iliyopita kuhusu ununuzi wa ndege mbili za shirika la ndege la ATCL. Hatimaye simulizi hiyo imegeuka kuwa halisia baada ya ndege ya kwanza kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam ikitokea nchini Canada ilikotengenezwa. Ndege hiyo aina ya Bombardier Q400 Next Gen imewasili leo mchana na kupatiwa heshima maalum kama ilivyo utaratibu wa ndege yoyote mpya inayokanyaga ardhi katika nchi husika kwa mara ya kwanza. Baadaye Katibu Mkuu Uchukuzi Dr. Leonard Chamhiro akabainisha siku ambayo ndege ya pili inatarajiwa kuwasili nchini.
Ndege imefika, tumeiona, ni ndege mpya kabisa. Tumekwisha ikagua, tumeona kwamba imekidhi viwango vyetu ambavyo tulivitegemea, na sasa tuko tayari kabisa kwa yenyewe kuzinduliwa na Mheshimiwa Rais kwa siku atakayoipanga. Hizi ndege, hii ni ya kwanza kati ya mbili. Ya pili nayo itakuja baada ya wiki moja, na itakapofika ndipo tutakapofanya ule uzinduzi maalum. Ndege hii itatumika na shirika letu kama ilivyoandikwa hapo la Air Tanzania.
Baada ya mapokezi hayo ya heshima, ndege hiyo imeegeshwa katika eneo la ndege za jeshi Air Wing Ukonga.